Shule ya Ajabu ya Msitu wa Giza. Tafadhali subscribe kwenye chaneli yetu ya HD700 kwa simulizi zaidi za kutisha. Majina yangu ni Imani na niliwahi kujikuta nikisoma katika shule isiyo ya kawaida iliyojificha ndani kabisa ya msitu mnene ulioitwa Msitu wa Giza. Shule hii haikuwa na jina maalum. Wanafunzi wengi walijua kama shule ya kulea vipaji maalum. Nilipokuwa mdogo, nilikuwa na uwezo wa kuona vitu ambavyo wengine hawavioni, na ndio maana wazazi wangu walinileta hapa wakiamini wangenisaidia kudhibiti kipaji changu. Hawakujua nini hasa kilikuwa kikiendelea huko. Nilipofika kwa mara ya kwanza, nilitambua kuwa hii haikuwa shule ya kawaida. Majengo yalikuwa yamejengwa kwa mtindo wa zamani sana, yakifunikwa na nyasi na mimea, na anga ilikuwa ikifunikwa na ukungu mzito karibu kila wakati. Wanafunzi wengi walionekana wametulia kupita kiasi, wakiwa na macho mazito, na mara chache sana walicheka au kucheza. Walimu walikuwa wazito, hawakutabasamu, na walifundisha masomo ya ajabu kama vile njia za kuwasiliana na roho na siri za ulimwengu wa giza. Siku moja, nilijikuta nikitembea kwenye korido ndefu za shule. Kukiwa kimya sana, nilihisi baridi kali ghafla ikipita pembeni yangu, kana kwamba kuna kitu kisichoonekana kimenipitia. Kisha nikaanza kusikia minong'ono hafifu, kana kwamba watu wengi walikuwa wakizungumza kwa sauti ya chini, lakini sikuona mtu yoyote. Minong'ono hiyo iliongezeka na kuwa sauti kubwa isiyoeleweka, ikafanana na vilio vya maumivu. Nilishikwa na hofu, nikakimbia kurudi chumbani kwangu nikiwa nimejaa mashaka na hofu. Usiku uliofuata nilikuwa nimelala usingizi mzito, nikashtukwa na sauti ya miguu ikitembea nje ya chumba changu.